Grace na Deo, kuna tukio ambalo lilitokea lakini halikuwa zito sana, la Chemalon na Stefan Aziz Ki.
Ndio. Na Stefan Aziz Ki.
Pia nalo ni tukio ambalo ukiliangalia
Kwa namna hiyo pia hii ndio ilipaswa kuwa penalty sasa kwa upande wa Simba.
hiyo ni ya Kevin Kijili.
Kelvin Kijili ambapo anachezewa madhambi.
Ile ilikuwa haina doubt, ni penalty kabisa.
Clear penalty. Okay, ndio.
Kevin Kijili.
Tukio la
Kuna tukio la Stefan Aziz Ki na Chemalon.
na Che Malone Fondoh.
Ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kusema hapana hize. Lakini ukiangalia vizuri unaona kabisa Chemalon alimgusa Stefan Aziz Ki mpaka akadondoka. Na kama utakuwa unaona ishara, kuna ishara ilikuwa inaonyesha Aziz Ki anamwambia Kibendera kwamba huoni, yani kuna namna ya lugha ile, unajua mtu uwanjani hawezi kuongea kwa maneno, lakini kuna ishara anaonyesha ni kama huoni vya, yani hujaona.
Huoni.
Maana yake pia kwenye pigo la penalty ni maamuzi ambayo inawezekana hata Kibendera akaamua kama refa wakati hajaona.
Ndio.
Kwa kufanyaje? Kunyanyua kibendera kuonyesha hivi. Kwa hiyo maana yake pia kutokana na ukaribu wa tukio, kama Mohamed Mkono angekuwa sahihi zaidi, basi yeye ndo alipaswa kunyanyua kibendera kwa sababu tukio limetokea upande wake ambao yeye ndio yuko line 1.
Ndio.
Maana yake kama angenyanyua Heri Sasi angestopisha, angemfuata.
Ndio. Angemsikiliza.
Anaenda pale anamwambia Heri Sasi anakuja, anafanyaje?
Ni shida.
Ndio maana ya kuwa msaidizi namba 1 na msaidizi namba 2. Maana yake kuna matukio mengine ambayo inawezekana yakaleta contradiction kwa mwamuzi wakati kwa kutoyaona vizuri, lakini wewe ukiwa sehemu ya jukumu unamsaidia mwamuzi wakati.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.